Sasa anko, karibu sana.
Asante mjomba.
Fikie huko nyumbani. Wife, utamuonyesha chumba cha kulala.
Unajua nini mjomba? Yaani nilivyoingia mazingira hapa yakabadilika. Unajua kule Buhongwa tujazoea kaka upepo. Ka upepo ka huku kanaleta raha sana. Yaani mnaishi kwa amani mjomba.
Na mimi mjomba wako Kichuna nafurahia sana uwepo wako. Na nikukumbushe kitu kimoja. Hapa huu mtaa una sheria zake.
Ndio.
Unapoingia kulala, hakikisha nguo ulizozivaa unavaa zingine, afu ndo unajifunika shuka unaingia kulala. Unaionaje hiyo?
Una maana gani mjomba yani hapo?
Naona nikitumia lugha ya kawaida uelewi. Ngoja nitumie lugha ya Buhongwa. Maana yake unajaradia.
Ah, mshindilio.
Ila mume wangu umesahau kumpa maelekezo, ngoja mimi nimpe. Anko, huku hautaki kulala kwa hivi. Unalala hivi. Sawa kwangu, umenielewa?
Umemuelewa mke wangu alichomaanisha?
Amna, sijaelewa, nimeelewa kidogo kwa maana mimi naona amenisusia kisusio.
Toba. Anamaanisha hivi, usije ukasinula hivi. Unatakiwa ulale umeshonora hivi.
Ah, mjomba upo.
Kamuonyesha chumba cha kulala.
Haina shida. Chumba si ndio hicho kipita? Haina shida tu nisikuchoshe. Nisije nikakuchosha mkanifukuza mapema. Haina shida. Yaani mimi Buhongwa nilale na nguo na huku da na hili joto nilale. Acha ujinga.
Oh my God. Anko. Nakusisitiza tena. Mtaani kwetu huku sheria ni ile ile. Ukitaka kulala hakikisha unajaradia.
Sawa. Naona anko niingia chooni bila hodi. Ukikutana na anodi.
Huyo ndo Schwarzenegger sasa.
You get it? Asante kwa penzi lako ulionipa jana usiku. Wako mpenzi Popo Bawa. Popo Bawa si ndo kama mbona akili sawa. Koko na baba ncholee na koka. Sasa hapa penzi. Penzi limetoka kwangu kwenda kwa Popo Bawa au kwa Popo Bawa kuja kwangu. Sasa mbona nilikuwa nimevua shati tu. Anko Kichuna. Yaani leo sasa ndo nimeshaamini maneno ya Anko Kichuna. Leo nimepigilia jinzi, nimepigilia bukta za mpira, nimepigilia na majinzi matatu na mashuka. Yaani leo sila. Unaanza kuniletea ujinga. Silali. Eti unaanza kunitishia.